Haya, leo nikaamua nikuletee dawa ya kifua, mkaratusi. Hii hapa. Utakachokifanya wewe kama unasumbuliwa na kifua, hii hapa. Yaani una uwezo wa kunusa, lakini pia ukatafuna, ni dawa ya tumbo. Vile vile hii ina magonjwa mengi, ila kwa kifua tafuta hii pikicha namna hii, una uwezo wa kunusa au ukachemsha au ukakamua yale maji maji yake unayanywa. Hata ukipata kifuniko kimoja, kizibo kimoja au kijiko kidogo kile cha chai kimoja ukanywa moja kwa moja, ni dawa ya kifua, itakusaidia sana na utakuwa na uwezo wa kunishukuru sana. Dawa hii hapa ni nzuri sana. Lakini pia kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tumbo linauma, tafuta haya hapa, tafuna. Utakapotafuna tayari tumbo halitokusumbua tena. Lakini vile vile hii ni dawa yani na magonjwa mengi sana sana, hasa kwenye mfumo mzima wa upumuaji hewa. Hii hapa ni nzuri sana, mkaratusi. Tumia majani, utafanya zoezi hilo, inawahi kutoa majibu ni kwa haraka sana. Majibu yake unayapata kwa uharaka sana. Fanya hivyo uniletee majibu kwa haraka sana. Hakikisha una follow akaunti hii, hakikisha una support akaunti hii. Kama Dr. Emmanuel sijai kufeli hata siku moja. Fanya hivyo, uchemshe maji maji yake, ila usichemshe kama hujaiponda ponda. Ponda ponda kwanza ndio uchemshe. Baada ya kuchemsha, tumia kunywa, utakuja kunishukuru sana. Hii ni dawa, ni kiboko sana kwa wewe kama unasumbuliwa na mfumo mzima wa upumuaji, kama unajijua kabisa unasumbuliwa na tumbo, tumbo la aina yoyote, hii ni kiboko. Niliwahi kuwafundisha kuwa hata kwa mwanaume kuhusiana na show inakuwa vizuri sana, inafanya kazi vizuri sana kwa kuchemsha mzizi wake yenyewe, unachimba mzizi. Sasa leo ni zamu ya majani yake haya hapa, kama unavyoyaona, uangalie kwa umakini sana, ni mkaratusi. Umeuona? Usije ukachanganya ukafikiria ni mti mwingine, ni huu hapa, sio mwingine, ni huu hapa mkaratusi. Kama Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja, na bado nawafundisha vitu vingi. Hakikisha una follow page, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Hii ndo kiboko sana kwa wewe haswa ambaye unasumbuliwa na kifua, unasumbuliwa na tumbo. Hii ni kiboko, itakusaidia sana. Hii hapa unanusa tu, umeiona? Uhakika mkaratusi.